Lakini tumalizie Kisugu, kuna baadhi ya taarifa za Ihefu wanahusishwa kumchukua aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems, na baadhi ya sajili ambazo wanatajwa kuzifanya ni Victorio Adebayo ambaye siku za nyuma alihusishwa na Simba. Kama watafanikiwa kuchukua wachezaji, huyu kocha lakini pia na mchezaji, unazungumziaje pengine hilo?
Nimewapongeza sana Ihefu na nimesema nimevipongeza vilabu vyote. Unapokwenda kuzungumzia vilabu vyote, maana yake Ihefu ipo. Maana yake kumchukua Patrick Aussems, tunakwenda kutengeneza ligi bora, tunakwenda kutengeneza ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kuwapongeza sana.
Waziri wa Damas Ndumbaro hapo nyuma tulisikia kauli yake kuhusiana na VAR. Pengine unahisi VAR kama itaanza kutumika msimu unaokuja utakuwa ni wakati sahihi wa VAR kutumika,
Ni jambo jema, linakuja kuboresha ligi yetu. Mnapokuwa na ligi bora lazima msimame katika ubora uliokuwa kamili, uliokuwa sawa sawa. Hamtakiwi kusimama nyinyi katika ligi bora kwa sababu ya historia. Mnataka kuonyesha nyinyi mna ligi bora kwa sababu ya nini? Uasilia. Kwa hiyo mnapokuwa na VAR, ukiangalia nchi za Afrika Mashariki na Kati, inawezekana kwenye research yangu, sisi wa Tanzania ndio tutakuwa wa kwanza kutumia VAR kwenye ligi yetu.
lakini pia unahisi itaongeza nini na kwenye
Kuna kitu kitaongeza. Mimi nafikiri kuna baadhi ya malalamiko yatakwenda kufanyaje? Yatakwenda kupungua. Lakini yote hapo nimezungumza na nitaendelea kusema. VAR ni jambo jema kuleta kwenye ligi yetu, lakini pia tuna sababu ya msingi kwenda kuendeleza kuwanoa waamuzi wetu. Kwa sababu VAR haiendi kufanya maamuzi. VAR inakwenda kumkumbusha majukumu yake mwamuzi. Kwa hiyo ukimpata mwamuzi ambaye anasimamia misimamo yake, mwisho wa siku VAR inakuwa nini? Haina kazi. Kwa hiyo kikubwa tunapoleta VAR, lakini lazima tuwaboreshe zaidi wale ambao wanakwenda kufanya maamuzi juu ya VAR.
Arajiga anapewa tuzo ya mwamuzi bora,
Hongera yake.
alistahili?
Waliopewa dhamana ndio wamemchagua, kwa hiyo inaonekana anastahili.
Maoni yako
Nimesema waliopewa dhamana ndio waliyemchagua.
kwa vigezo,
Wao ndio wanajua vigezo walivyovitumia kufanyaje kumchagua. Hongera yake.
ungekuwa ni wewe ndio Kisugu sasa,
Mimi ningekuwa mpaka nitengeneze kanuni, baada ningetengeneza mimi kanuni ningezitumia, lakini bado sijatengeneza kanuni.
lakini umekubaliana maamuzi yao ya kumpatia tuzo
Maamuzi ya kwao kwa vigezo vyao. Namba Ndarijige hongera. Hivi wewe mwandishi, nikuulize swali sasa. Mimi leo nakuwa mwandishi, wewe ndio unijibu. Vigezo gani vilivyotumika kwa yule mwamuzi bora?
kwa mujibu wao,
Sasa kumbe mbona niuliza wakati jibu ulikuwa nalo?
kwa mujibu wao. Lakini mimi pia nikipewa nafasi kuna vigezo nitavitumia, pengine anastahili.
Na mimi nikasema na maana mimi ningepewa nafasi na mimi nitatengeneza vigezo kutumia. Ndio baadaye nitakuja kueleza Watanzania kwa vigezo 1 2 3. Kwa hiyo kikubwa ni kumpongeza Ndarijige. Kwangu mimi lazima ni appreciate kwamba ni kocha, ni mwamuzi mzuri, ni mwamuzi ambaye naona kuna muda mwingine hata shirikisho la mpira barani Afrika linamteua kwenda kuchezesha mechi kubwa. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kupinga katika hiki ambacho kinafanyaje kilichotokea. Niwapongeze sana wale ambao waliomteua na nimpongeze sana Ndarijige kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya.